Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu. Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Ya ni mie Mama Liliane tena ninakuja katika nyumba zenu. Ya ninasalimu mama, ninasalimu baba, ninasalimu watoto. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Ya tunamshukuru Mungu kwa maana Mungu ni mwema juu ya maisha yetu. Ya tutaenda kumshukuru Mungu. Tutamshukuru Mungu kidogo kwa maana yeye njoo anaendelea kutuwezesha. Yeye ni muweza wetu wa usiku na mchana, yeye ni mulinzi wetu. Maana kuna watu wengine kuko watu wengine wenye balilala, balipenda siku ya leo bakuwe siku ya leo, lakini haikuwezekana. Ndio maana tutaenda kumshukuru Mungu kidogo tu, juu hatutaweza bila yeye. Tutamshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru, ninakuinua, ninakuabudu. Uko Mungu na utabakia Mungu. Baba, tunakushukuru kwa maana tumelala na tunaamuka. Tunakushukuru kwa maana wewe ni mweza yote. Wewe unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa na heshima. Baba, ninakusifu, ninakuinua. Ninasema asante Bwana, kwa maana uko Mungu na utabakia Mungu. Ona tumelala Baba, umetulinda. Tulilala kama wafu Baba, umetulinda. Umelinda baba yangu, umelinda mama yangu, umelinda jamaa yetu, umelinda kanisa lako, umelinda watoto wako. Baba, tunakushukuru kwa neema yako. Ona tunataka kuchangia neno hili, mimi na watoto wako. Basi Baba, utufunze, sema nasi mchana wa leo, sema nasi magharibi ya leo. Baba, tunahitaji kujifunza kwako, tunahitaji kufanana na wewe Bwana. Baba, utuwezeshe, acha Roho wako Mtakatifu atuwezeshe, atutie nguvu, ili tuanze kuanza nawe na kumaliza na wewe. Damu yako ifunike video hii, damu yako ifunike mama, baba, kila wote watafata video hii. Acha damu yako imfunike Bwana. Acha damu yako endelee kunifunika hata na mimi hapa nilipo. Ndio maana Bwana ninaalika Roho wako Mtakatifu aniwezeshe, nitie nguvu, atawale kinywa changu, achilia maneno yake ndani ya kinywa changu, ili yatakapotoka Bwana yawe na nguvu na mamlaka. Katika jina lako Yesu Kristo Nazareti, Bwana ninakuomba, ninasema amen. Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu, ninawasalimu kwa jina la Yesu. Ni mie Mama Liliane tena. Ya, ninapenda wamama sana. Ya, wamama ninawapenda, wamama wenzangu ninawapenda sana. Ndio maana kama siku ya leo niko na neno fupi sana, sitakuwa mrefu sana. Niko na neno nzuri sana nilikuwa napenda tuchangie, enye Mungu alipenda tuchangie mimi na wewe. Ya, tutaenda kusoma kitabu cha Mungu, tutasoma neno la Mungu. Ya, tutaenda kusoma neno la Mungu kwanza katika kitabu cha Zaburi. Zaburi 51. Tutaisoma yote. Sorry. Na kama mimi nasoma hii Zaburi, ninaisoma kwa maana niko hapa ni juu ya kukumbushana na wamama, tusaidiane na wamama juu ya maombi. Maombi ni ya lazima sana wamama. Bila maombi hatutaweza. Bila maombi hatutavuka ngambo. Bila maombi hatutavuka mtoni. Surtout ba mama, mimi napenda kuambia ba mama sana. Kila wakati ba mama benzangu mimi nawapenda, napenda ba mama sie bote tusimame. Na waza munajua kila wakati mimi nasemaka mama, mama tukue balinzi. Mama anapasha kuwa mulinzi wa nyumba yake. Mama unapasha kuwa mulinzi wa watoto wako. Mama unapasha kuwa mulinzi wa mume wako. Mama yangu, Mungu kama alikutia mama, Mungu kama alikutia pale, anajua juu ya nini alikutia pale. Mungu alikuamini, akakupatia ule bwana, akakupatia na wale watoto. Kumbuka tuko na watoto, sio watoto tu peke. Tuko na babwana mu manyumba. Na babwana benye tuko nabo biko sa vile watoto. Mwanaume ni mtoto mu batoto wengine. Tunaweza kusema ingambo ingine ni kichwa. Lakini mwanaume akikuwa ngambo yetu si ba mama, tunamkamata sawa kwa kumulea, tunamulea kama mtoto. Kwa kulea babwana mu manyumba tunabalea kama batoto. Ukimulea bwana gisi yiko utamulea mubaya, mulee kama mtoto. Gisi unabembelezaka mtoto wako. Gisi unajuaka seme mtoto wangu atakula sangapi, mtoto wangu atakoga sangapi, mtoto wangu atalamuka sangapi kwenda kwa masomo. Unakuwa unamwambia mtoto wangu wende lala mapema ili usichelewe kwa masomo. Ndio gisi na papa nabo tunapasha bakamata vile. Papa atakula nini?
Papa atavala nini? Eske nguo ya papa inafuliwa? Nguo ya papa inagomewa? Papa ataenda kukazi sangapi? Papa ulale mapema juu kesho usichelewe kukazi. Tunabakamata sawa batoto mungambo ya sie ba mama. Njo maana mama ni kitu kikubwa sana. Mama ni mutu moya mwenye akipona taifa linapona. Mama akipona nyumba inapona. Mama akipona kanisa inapona. Mama akipona kila mahali na kukazi kote, kila fasi kinapona. Jua mama sisi tuko chanzo ya kuangusha dunia. Sie ba mama tuko chanzo ya kuharibisha watoto. Sie ba mama tuko chanzo ya kuharibisha babwana. Sie ba mama tuko na bitu mingi sana. Kumbuka mama njo mwenye anakuwa na kazi mingi kuzidia mwanaume. Sie ba mama tuko na kazi mingi sana katika dunia hii. Tuko na kazi mingi ndani ya nyumba zetu. Sisi wa mama. Na ndio maana Mungu alipenda kuumba chombo kipya. Njo chombo njo sisi. Nasikia watu wengi wanasema ase wa mama ni wazaifu. Ase wa mama ni chombo kizaifu. Lakini tukiangalia mzuri, wa mama sio chombo kizaifu. Mama sio chombo kizaifu. Sisi tuko na nguvu, tuna ujasiri. Na ndio maana Mungu alituamini, akatupatia baba bwana, akatupatia na baba watoto. Jua aliona kama siye tutaweza. Pima siku moja mwachie bwana yako, mwachie na watoto utoke uende. Unasirika, nafunga vitu, naenda kwetu, naenda kwetu. Fanya tu 2 jours kule. Habari ba jirani watakuletea. Unaya watoto wako? Yo, mama. Kweli mtoto ni wa mama. Bajirani watakuletea maneno mpaka kwenye huko. Stress zinakukamata, unaanza rudi sema ndarudia hii tu juu ya watoto yangu. Njoo maana mwanaume hawezi weza watoto. Hawezi weza. We mama mwako unakimbia nyumba. We mama mwenye unakimbia nyumba leo. Unakimbia nyumba yako, unaachia bwana watoto, unatesa wale watoto. Njoo maana nitakwambia kama si ba mama tuko na kazi mingi sana ya kulea watoto, ya kulea bwana. Sasa neno nitakusema leo ni juu ya maombi tu. Mama ni mulinzi. Mama ni mulinzi. Ndio maana Biblia inasema mwanamke mpumbavu anabomoa nyumba yake kwa mikono miwili, na mwanamke mwenye busara anajenga nyumba yake. Haleluya! Mungu awabariki sana. Nilitaka kusema mama, tuwe walinzi wa nyumba zetu, tuwe maombi. Mama, tujikaze sana, tujikaze sana, hasa kwa hii muda yenye tunakuwa nayo, kwa hii wakati giza inaingia ndani ya dunia. Munaona gisi dunia giza inaingia, giza inaingia ndani ya dunia. Bamama tusimame, tuwe balinzi, tumulilie Mungu wetu. Neno la Mungu nilisoma ikasema seme tulilie watoto wetu, aseme tujililie pamoja na watoto wetu. Wakati Yesu wanawake wa Yerusalemu walikuwa wanamulilia Yesu wakati Yesu alikuwa anasulubiwa, Yesu akawaambia, msinililie mimi, e wanawake wa Yerusalemu, msinililie, mjililie mwe na watoto yenu. Ni kweli, ni wakati wa kulia sisi na watoto wetu. Ndio maana neno linasema mbingu na dunia zitapita, lakini neno la Mungu halitapita. Ndio maana hii ni wakati ya kulia, ile neno inatimilika, na kila neno limeandika katika kitabu yote yatatimilika. Na ndio maana ba mama, hii ni wakati ya kulilia batoto yetu. Amene, amene. Mungu awabariki sana. Nitaenda kusoma kwanza kitabu cha kuomba msamaha. Mbele ya yote mama, tunaomba msamaha mbele ya Mungu. Tunasoma kitabu cha Zaburi 51. Tutasoma tukisema kwa jina la Yesu Kristo. Nasoma kwa jina la Yesu. E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu. Unitakase zambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu, na zambi yangu iko mbele yangu daima. Nimekutenda zambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikani kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe. Mifupa ulioiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame zambi zangu, Uzifute hatia zangu zote, e Mungu, uniumbie moyo safi. Uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Haleluya. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye zambi watarejea kwako. E Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. E Bwana, uifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako. Maana hupendezwi na zabihu, au ningeitoa. Wewe hurizi sadaka za kuteketezwa. Sadaka za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu, hutaudharau. Uitendee mema Sayuni kwa radhi yako, uzijenge kuta za Yerusalemu. Ndipo utakapopendezwa na zabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara, ndipo watakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Amene. Wamama, nilitaka kusema ni hivi. Wamama, neno nilitaka kusema ni hii. Nawaza hapa ninaomba, hii maombi ninaomba hapa ni maombi ya msamaha ya Mungu kutusamehe. Na wazo unasikia hapa gisi Zaburi inasema. Inasema tukisoma katika kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 17, anasema hivi: zabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, Mungu hata udharau. Dada, Mungu anataka tutubu kwa hii wakati. Anataka tutubu zambi zetu. Anataka tutubu zambi zetu Mungu wetu. Mungu wetu anataka tutengeneze maisha yetu. Anataka tutubu. Anasema hivi, zambi aseme maombi ya mwenye zambi ni chukizo mbele zake. Lakini anasema zabihu zake ni roho yenye iliyovunjika. Aseme Mungu hata udharau. Mama, ni wakati wa kuvunjika. Ni wakati wa kushuka na kupiga magoti na kuomba msamaha. Mungu atusamee kwa mazambi zetu zote zenye tuko tunafanya. Anasema tukizitubu zambi zetu na kuziungama atatusamee. Anasema yeye ni mwaminifu. Anasema yeye ni mwaminifu, atazisamee na hatazikumbuka tena, na atatuondolea na uchafu wote. Ndio maana nitakusema mama, magharibi ya leo, jioni ya leo, kokote kwenye huko mama, mbele ya kuwa mlinzi wa nyumba yako, anasema tutubu zambi zetu. Kule zamani tulikuwa kule kudunia, tulifanya mambo mengi sana, tulifanya machafuko mengi sana. Ile mambo yenye tulifanya ile ndio yenye Mungu anapenda tufanye, tuombe msamaha. Anapenda tutubu zambi zetu. Anapenda tutubu zambi zetu, kisha atatuosha. Tujisafishe na damu yake. Tukijisafisha na damu yake, yeye ni mwaminifu, atatusamehe. Kisha tunaanza kuingia ndani ya neno lake. Kisha tunaanza kusimama sawasawa na neno lake. Kisha tunaanza linda nyumba zetu, tunaanza linda watoto wetu, tunaanza ombea wagonjwa, tunaanza ombea kanisa la Bwana, tunaombea watakatifu wa Bwana, tunaombea watumishi wa Bwana. Kazi ya mama ni maombi. Maombi ndio kazi ya mama. Mama anapasha kuwa muombaji. Mama anapasha kuwa mama mulinzi. Mama anapasha kuwa mama muombaji. Wamama wenzangu, asubuhi ya leo sina maneno mengi ya kusema. Nilitaka kusema tu mama, ni wakati wa kumulilia Mungu, ni wakati wa kulilia kizazi chetu, ni wakati wa kulilia wapapa wetu, ni wakati wa kulilia wagonjwa, kulilia mayatima na wajane, ni wakati wa kumwambia Mungu tuwezeshe, Bwana utuwezeshe. Ni wakati wa kutesa hii mwili. Sikia, ukisoma kitabu cha Mathayo, utasikia gisi wale wanawake wapumbavu na wanawake waerevu wenye busara. Kulikuwa wanawake 5, kulikuwa 10, wanawali 10, walikuwa watano wa busara na wengine walikuwa wapumbavu. Mama, tunapasha tukue wa mama wenye busara, tusikue kama wale wa mama wapumbavu. Walikosa mafuta ndani ya tala, wakaenda kutafuta mafuta yabo. Wakati balienda kutafuta mafuta, balikuwa bakakutana milango ilifungwa. Bakakutana Yesu alishabeba kanisa. Yesu, wale wanamke watano walikuwa wenye busara, Mungu alishaenda nabo. Wakati wale wanawake walienda kutafuta mafuta wakarudia, walikutana milango limeshafungwa. Wakamuita Bwana, Bwana tufungulie. Bwana akasema sikuwajua.
Sikuwajua, na milango ilishafungwa. Mama, usikue kama ule mwanamke mpumbavu mwenye alienda kutafuta mafuta akakuya akarudia akakutana milango imefungwa. Dada, ni wakati wa kutafuta mafuta. Mafuta yetu tutaitoa wapi? Haleluya. Tutatoa mafuta yetu wapi? Mafuta yetu tutaitoa katika magoti. Katika magoti. Tutatoa mafuta yetu katika magoti ya kuomba na kufunga. Mama, tupendi kufunga. Tupende maombi ya kufunga na ya kuomba na kufunga. Katika maombi ya kufunga na kuomba kuna nguvu, kuna upako, kuna mafuta yanadondokaka pale kumagoti. Wakati unaomba huku unafunga, unajiima kula siku 5, siku 6, siku 7, unabakia kumagoti huku unaombea watoto wako, unaombea nyumba yako, unakuwa mlinzi wa familia yako, unakuwa mlinzi wa wagonjwa, unaombea taifa na mataifa, unaombea watu wote, unaombea wagonjwa, watapokea uponyaji. Njo neno enye Mungu alipenda si wa mama tufanye. Njo kazi enye Mungu alitutilia, tuwe wa mama wa maombi. Tukikuwa wamama wa maombi, kanisa zitapona, watumishi watapona, watoto wetu watapona. Haleluya. Haleluya, watoto wa Mungu. Haleluya. Mungu awabariki sana. Nilitaka kusema tu kidogo magharibi ya leo, nitaka kusema na mama mwenzangu. Wa mama, mafuta yanatoka katika miguu. Ni wakati wa kutesa hii mwili. Ni wakati wa kuitesa. Kumbuka gisi neno la Mungu linasoma. Ukisoma neno la Mungu inasema hivi. Inasema hivi, aseme tuchukue mizigo yetu, tujitwike misalaba yetu. Anasema tujitwike misalaba yetu. Anasema tujikatale, maana yeye pale Golgotha alijikatala. Yesu alijikatala. Yesu hangejikatala, angeangalia utukufu wake, angeangalia ukuu wake wenye iko nao, maana ni yeye aliumba mbingu na nchi. Angeangalia gisi ni mfalme wa wafalme, angeangalia utajiri iko nao, angeangalia mbingu gisi ni za kwake, lakini alikubali kuacha kiti cha enzi, akasema mimi najikatala, ninaenda kujipana mikono ya wapagani, ninaenda kujipana mikono ya watu wenye wasiofaa, wanitukane, wanizarau, ili nikuokoe, ili aniokoe mie na weye mama. Ndio maana Yesu alijikatala. Sasa mama, nataka kukuambia hii dunia hii, tukitaka kuona mbingu, tukitaka watoto wetu wapone, tukitaka waume zetu wapone, tujikatale. Katala nafsi yako mama, katala nafsi yako. Usiwe mama wa mafete tu, usiwe mama wa mapambo tu, usiwe mama wa makeup, usiwe mama wa kujipendelea sana. Biblia inasema tujikatale, nyumba zetu zitapona. Tujikatale, watoto wetu watapona. Tujikatale, taifa letu litapona. Ndio gisi Yesu anataka. Anasema tujikatale. Tukijikatala, kujikatala ni nini? Ni kuachana na anasa zote za duniani. Ni kuachana na vitu vyote benye havimupendeze Mungu. Kujikatala kula. Asa kukula, tusikule sanye tunataka. Tusikule kila sana kila dakika. Haleluya. Haleluya. Mama, ni kujikatala. Kumbuka gisi Yesu alijikatala, na ndio maana aliweza, ndio maana alishinda shetani. Kumshinda shetani ni kujikatala. Lakini dada, wakati yenye mama yangu nakatala kujikatala, hautamshinda shetani. Milango unaiacha wazi, shetani ataingia. Lakini wakati unajikatala, wakati unakatala anasa za dunia, wakati unajikatala hii mwili unakubali kuitesa, unakubali kuitesa, watoto wetu watapona, waume wetu watapona. Haleluya. Wagonjwa watapona. Tutaweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa watapona. Tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapona. Tutaombea mataifa, tutaombea wafungwa, tutaombea mayatima na wajane, tutaombea wenye wanakosa amani, tutaombea watasa, tutaombea watu wote na watapokea uponyaji. Juu ya nini? Tumejikatala. Kujikatala dada, kuna nguvu kwa kujikatala. Kujikatala, kujikana. Anasema shika msalaba wako na ujikane mwenyewe. Juu ya nini anasema tuchukue msalaba wetu na tujikane wenyewe? Aseme kuna nguvu katika kujikana. Kuna nguvu wakati tunafanya maombi ya kufunga. Usiangalie kula, usiangalie mwili wako. Lakini ba mama leo kuko ba mama biko balenda kuuza madawa. Anaenda kuuza madawa aseme ya apeti, akunywe madawa juu akule anenepe. Aseme juu akule anenepe, juu avale nguo imukamate. Aseme navalaka nguo mia inikamatake, benzangu biko na mamwili wakivala vi banapendeza. Mie siko napendeza juu sina mwili ya kabambi, sina apeti ya kula. Anaenda uza madawa juu akunywe apate apeti ya kukula, anenepe juu avale nguo imukamate. Dada, wakati unaenda kuuza dawa juu upate apeti ya kukula, unenepe juu uvale nguo ikupendeze, hauyajikatala.
Utajikatala sangapi? Utajikatala sangapi mama? Utajikatala sangapi? Biblia inasema tujikatale ndio tutaweza. Kama tukujikana hatutaweza. Kumbuka Yesu alijikana, alijikatala, na ndio maana aliweza shetani. Kumuweza shetani, kuweza majaribu ya shetani ni kujikana mama. Wakati uko mama wa maombi, wakati mama uko Mungu, mtu wa kumuita Mungu kila sana kila dakika, waume wetu watapona. Banaume mambo yote banatuletea munyumba habataweza, shetani hataweza, atachoka. Batoto yetu leo banafika mkutupiga masase, batoto yetu banafika leo mkutupiga, banatutukana, banatuzarau, hatusemake tena mbele ya watoto wetu. Ni juu ya nini? Hatuna maombi. Mama anapenda fashion, batoto wanapenda fashion, heshima haitakuwa. Hatuna maombi hata kidogo munyumba. Shetani ataingia ndani ya nyumba zetu. Wamama tulamuke, tusimame, tutafute mafutala, tutafute mafuta. Mafuta tutaipata mukuomba, mafuta tutaipata mukukula. Hatutaipata mafuta mukujipendelea, kuvala mzuri, kuonekana kila fasi mzuri, kurelax, kulala bila kulamuka. Tunapenda kulala, tunalala, tunalala mkitanda bila kulamuka. Mama, jifunze magharibi ya leo kulala, unalamuka busiku, piga magoti, mama na baba analala, batoto banalala, unaenda katika chumba chako cha siri, unaanza kuomba. Haleluya. Unaombea watoto wangu, unaombea mchana wa asubuhi, batoto yangu bataenda kumasomo, mume wangu ataenda kukazi. Mungu kutanana na mume wangu, kutanana na watoto wangu, mapepo zote za shetani, mipango yote ya ibilisi, banamuke bote batakutanana na bwana yangu. Mungu, usingekubali bamuguse bwana yangu, usingekubali bwana yangu angalie banamuke, usingekubali papa. Kuna mashetani kule kumakazi, kuna mashetani kule kumakampani. Baba, chunga bwana yangu, mfunike na damu yako. Unakamata ile busiku mzima, unaombea batoto yako, unaombea mume wako. Mchana mzima unaitia mikono ya Mungu. Unakamata watoto bako na bwana yako unabatia mikono ya Mungu asubuhi. Banapokwenda unaprepare ile busiku, unaprepare mchana yote unaiprepare. Ni busiku ndio utaprepare. Utaiprepare saa ngapi? Haleluya. Mungu akubariki sana mama, sitakuwa mrefu sana. Ni neno nitakukuletea dada. Hii ni muda wa kulia. Ni muda wa kumlilia Bwana, ni muda wa kutafuta mafuta. Mama, pana kubakia mu distraction. Tutakia kubakia na batoto yetu. Yesu anataka kunyakua kanisa. Yesu huyo anataka kuya. Saa yoyote ile aseme ni kufumba na kufumbua, Yesu atakuja. Anasema atakuja kama mwizi. Hatutajua siku wala saa Yesu atakuja. Ndio maana baba ni mama, ni wakati wa kulia, ni wakati wa kukatala hii mwili, ni wakati wa kutesa hii mwili. Maana Yesu akuya atukutane tuko na mafuta. Anasema, kumbuka ile gisi alisema jua wale wanawali 10, alikuya kukamata wale wanawali 5, ni mafuta yenye balikuwa nayo. Kama hautakutaniwa na mafuta dada, utabakia na batoto batabakia. Tunapasha kuikala wa mama, tutafute mafuta. Yesu akikuya atupeleke. Haleluya, haleluya, batoto ya Mungu, wa mama, tutafute mafuta, tutafute mafuta. Mafuta tutaipata wapi? Ni kuomba na kufunga bila kula, tutese hii mwili. Biblia inasema, aseme ukipenda kuokoa nafsi yako utaiangamiza. Aseme ukipenda kuangamiza nafsi yako utaiokoa. Kumbe wakati tunatesa mwili yetu, tuko tunaokoa nafsi zetu, tunaokoa nafsi za watoto yetu, tunaokoa nafsi za waume zetu. Haleluya. Ba mama, tujikatale. Mungu ababariki sana. Mungu ababariki. Njoo neno nilikuwa naletea ba mama mchana wa leo. Nilikuwa nataka tukuleta shauri kidogo ya kusema ba mama tubakie kuzamu. Asa weye mama Mkristo, distraction ya nini? Juu ya nini kumuchanga Mungu? Uko mukanisa na uko mudunia. Juu ya nini? Mungu hachangi wake. Mungu hachangi wake. Neno la Mungu linasema mtu hawezi tumikia wa Bwana mawili. Utapenda huyu na utaacha huyu. Yesu anapenda tumwangalie ye peke. Tubakie na Bwana umoya, Bwana wa majeshi, mwenye iko na uzima. Aseme bila kwake, bila kupitia kwake, hatutafika kwenye iko. Nje ya Yesu hakuna, ni kifo tu. Tukikuwa nje ya Yesu ni kifo, ni mauti, ni mateso. Haleluya. Haleluya mama. Mungu akubariki sana mama yangu. Nilikuwa naomba hii video. Mwenye atafuata hii video yote, Mungu akubariki. Ni wakati wa kupaza sauti, ni wakati wa kupiga tarumbeta. Tukisoma kitabu cha Isaya, tutasoma kitabu wa mama. Mungu anatuambia aseme sisi ni walinzi. Anasema sisi ni walinzi. Anasema sisi ni walinzi. Tutasoma kitabu cha Isaya 58, inasema hivi.
Tutasoma katika kitabu cha Isaya 58 mstari wa kwanza. Sikia gisi anasema. Anasema hivi, tutasoma kwa jina la Yesu. Anasema hivi, pigeni kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo zambi zao. Unasikia gisi Yesu anasema. Mungu anatuambia aseme tupige tarumbeta. Anasema tupaze sauti. Mama, tupaze sauti, tupige tarumbeta. Yesu anakuja, anakuwa munjia, hana muda mrefu tena. Njoo anaita kusema dada, mama yangu, kaka yangu, baba, wewe mwenyewe utafuata hii video please. Mungu akusaidie, subscribe mama, na Mungu atakubariki. Finya tu pale usubscribe, Mungu atakubariki. Atakubariki kwa nini? Watu wengine wataipata. Kila wakati tutakuwa tunaleta mafundisho ili ukuwe unaipata. Wakati Mungu anatujalia na neno lake, utakuwa unaipata kwa haraka, utakuwa unaipata kwa kwanza. Kila wakati video ikitoka, utaipata mama yangu, utaipata baba yangu. Mungu akubariki sana. Support kazi ya Mungu. Tusikuwe tunasapoti tu makazi ya shetani, na Mungu atatulipa. Ile yote tu kusubscribe pale ni bure tu, haiko franga, ni bure. Mungu atatubariki. Mungu atakubariki juu uko unapata mafundisho mbalimbali. Mungu atakubariki sana ukifanya vile. Na unaambia na wenzako wengine na wamama, watoto huko naye mnyumba wa subscribe. Mungu akubariki sana mama yangu, we mwenyewe ulinifata, we mwenyewe ulinifata. Mungu akubariki. Ninakuombea mchana mwema, ninakuombea jioni mwema. Mungu akubariki, abariki nyumba yako, abariki watoto wako, abariki kuingia yako na kutoka kwako, akutie nguvu, maana weye peke hautaweza. Roho Mtakatifu akuwezeshe. Ona tuko vipofu, hatuoni mahali tunapokwenda, ila tungekuwa tunaona kwenye tunaenda, hatungebakia hivi. Ndio maana tunalika Roho Mtakatifu aendelee kutuwezesha. Roho Mtakatifu atupatie nguvu, bila yeye hatutaweza. Dada, tusiangalie mili yenye tuko nayo, tusiangalie mabuyana yenye tuko nayo. Tutese hii mwili, bila kutesa hii mwili, bila kutafuta mafuta. Dada, hakuna kitu kina mtu anakuwa na mafuta. Ukitaka mafuta ya kumtumikia Mungu, ukitaka mafuta ya kuomba ndani ya roho, juu neno la Mungu linasema tuombe katika roho. Mwambie Mungu nisaidie, sitaki kuwa naomba tena katika mwili, ninataka kuomba katika roho. Mwambie Mungu akuwezeshe uombe katika roho. Mara mingi si wa mama tunaomba kumwili tu, tunapiga maombi tu, tuna magoti, tunaomba kimwili, tunaomba kimwili, tunaomba na mawazo yetu iko mbali. Huku naomba lakini huku nawaza watoto, huku naomba unawaza maneno ya zamani, unaomba unawaza maneno ya mafiga, unaomba huku nawaza maneno mengine pale, huku naomba kimwili. Tumwambie Mungu atuwezeshe tuanze omba kiroho. Wakati unaomba kiroho, wakati unaomba kiroho, unaona uso wa Mungu, unaona presence ya Mungu, Mungu anakutia moyo, unaona sura ya Mungu. Mwambie Mungu, ninahitaji kuona presence yako, ninahitaji kusikia sauti yako, ninahitaji kukuona Bwana, ninahitaji unionekanie ndani ya watoto wangu, ninahitaji unionekanie ndani ya nyumba yangu, ndani ya watoto wangu, ndani ya kazi yangu, ndani ya maisha yangu ya kiroho. Baba uniwezeshe, bila wewe sitaweza. Ninahitaji uniwezeshe Mfalme. Wewe ndio Mungu, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Tutamwabudu nani mbele yako? Tutamuita nani mbele yako? Omba, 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 omba bila kuchoka. Anasema tuombe, na bila kusahau neno ingine nitakusema mama, wakati uko kumaombi, ukiona unaombea jambo lolote, kama Mungu hakukujibia, ndio neno ya mwisho nilitaka kusema. Ukiona unaomba neno lolote, unaomba kwa Mungu, ukiona Mungu ananyamaza kimya, Baba badilisha watoto yangu, Baba badilisha mume wangu. Ukiona huku naomba jambo lolote, nataka mtoto, we mwenyewe hauzale, nataka kazi, nataka hivi, Mungu, kila jambo yoyote. Ukiona unapiga magoti unaomba, Mungu ananyamaza kimya, hakuonesha hata kitu kimoya. Anasema hivi, sio kusema hasikie maombi yako, anasema anaisikia yote, anaisikia. Kama ananyamaza kimya, ni juu anataka aone kama utakuwa mvumilivu. Eske ile utajiri yenye kunaomba akikupatia utaweza kuvumilia kusiporte? Bale batoto akikupatia utaweza kubalea? Anaangalia bitu byote ça dépend na benye uko na mulomba. Bile byote benye uko na mulomba, ananyamazaka kimya, aseme ananyamaza kimya juu aone kama utakuwa mvumilivu. Ndio maana ananyamaza, hawezi kukujibia pale pale. Aseme Mungu sio mfumo, Mungu sio mtu wa maji juu utamwambia Mungu nipe na pale pale anakupa. Hapana. Haleluya. Mungu hawezi kukupatia pale pale.
Anakatala, hawezi kukupatia pale pale. Ndio maana mara mingi watu wengi wanasemaka nilishaomba, mbona Mungu anifanyizie? Nilishaomba mara mingi, nilishaenda kwa makanisa, nilishafanya majene, nilishaomba yangu yote, hakuna benye siyafanya. Nilishaomba siku 20, siku 21, siku 3, siku ya 4, nilishaomba lakini sipati hata jibu. Eske Mungu haunijue? Hapana kusema vile, Mungu anakujua. Mungu anakujua na anajua mambo yote yenye kunaomba. Aseme anajua maombi yetu wakati tunaanza piga magoti tu, wakati hatuyaanza omba, anajua tunataka omba nini, anajua mahitaji yetu. Sasa anataka tu sie tujioneshe kuwa tuko tayari. Anapenda tukue mbele yake, tujipresente mbele yake, tujitoe sadaka mbele yake. Haleluya. Sikia gisi anasema tena katika kitabu cha Zaburi, sitaenda mbali. Sikia kitabu cha Zaburi 81. Sikia gisi anasema 81 mstari wa 8, anasema hivi: enyi watu wangu sikieni, nami ninawaonya. E Israeli, kama ukitaka kunisikia, usiwe na Mungu mgeni ndani yako, wala usimsujudie Mungu mwingine. Mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha kutoka nchi ya Misri. Haleluya. Unasikia kisa anasema hapa? Anasema ukitaka kumusikiliza, ase enyi watu wangu sikieni nami ninawaonya. E Israeli, kama ukitaka kunisikiliza, usiwe na Mungu mgeni ndani yako. Dada, Mungu gani mwingine mwenyewe kunaabudu? Anasema hapa ni kutokana tunaabudu vitu mingi sana. Unaona mama anaabudu vitu vya kujipamba. Mama anaabudu vitu vya chakula kukula. Unaabudu vitu vya dunia. Tunaabudu makazi. Aseme ukitaka kumusikilize usiwe na Mungu mwingine. Mungu mwingine ni nani? Mungu mwingine ni vile vitu venye vinatuzunguruka. Ulishapenda kazi sana kuzidia Mungu. Tunapenda watoto yetu kuzidia Mungu. Tunapenda waume zetu kuzidia Mungu. Bale njo watakuwa masanamu zetu. Bale njo ba Mungu betu benye tu mamiungu yetu tuko tunaabudu. Tunapenda chakula sana, tunapenda kuvala sana, tunapenda kujipamba sana. Ule njo miungu yenye Mungu anasema usiwe na Mungu mwingine kama unataka kumusikiliza. Njo ile anasema tujikatale ku vitu vyote, tutamusikia, tutapokea nguvu, tutapokea Roho Mtakatifu, tutapokea mafuta. Juu ya nini tumejikatala? Mungu akubariki sana mama. Mungu akubariki sana mchana wa leo. Mungu anataka tujikatale, tuombee watoto wetu, tuombee nyumba zetu. Tena tujikatale kabisa, tusimuchange Mungu na chochote kile. Tusimuchange na kitu chochote kile. Lakini wa mama biko mu distraction. Ba mama biko mu distraction. Ba mama balishapenda dunia. Ba mama balishapenda aseme kupendeza. Ba mama balishapenda anasa sana. Balishapenda mambo yote ya dunia. Aseme tusiende gisi dunia inaenda. Aseme kila mwenye anapenda dunia na mambo yenye iko mwa hii dunia ni adui wake. Anasema kila mwenye anapenda dunia na mambo ya dunia, upendo wa Mungu hauko ndani mwake. Sikia gisi anasema, kumbe mama ukipenda bile vitu vyote benye unapenda vya hapa kudunia, kumbe upendo wako hauko ndani. Wakati unajikana, wakati unajikatala, nakwambia dada, unakuwa unamwangalia ni nani? Ni Mungu ye peke. Mungu ye peke. Na pale Mungu anafurahi. Mungu atakupatia kenye unalomba kyote, maana umejikatala, umekatala dunia na vitu vyake vyote. Tamaa za dunia umezikatala, haukwenda gisi dunia inaenda. Ulienda gisi Mungu anapenda. Wakati tunafanya mambo yenye sisi tunapenda, Mungu hapendaki. Wakati tunafanya benye sisi tunapenda, tunatokaka ndani ya presence ya Mungu. Lakini tukifanya benye Mungu anapenda, tunakuwa ndani ya presence ya Mungu. Mungu akubariki sana. Ninawapenda, ninawapenda wa mama. Mungu awabariki, awatie nguvu, atuwezeshe sie bote, tuombee watoto wetu. Usiangalie mwili yako, acha tuishi, acha tuishi, acha tuishi, mwili ziishi. Ukiniona mimi Mama Liliane, nilikuwa kama munene wapata hapa. Nilikuwa munene. Nilikuwa munene, lakini nakubali kunywa mai. Aseme tukunywe mai tutapona. Nakubali kunywa mai. Nakubali kushinda njala bila kula. Nashinda siku mbili siku tatu juu ya kusema Mungu anipatie zile nguvu zenye anasema mu Biblia. Nataka zile promises zenye Mungu anasema. Eske hivi venye Mungu anasema bina kuwaka? Unapasha pima experience. Eske maandiko yote tunasoma Mungu alitupromise, eske bina kuwaka? Ndio maana mtoto wa Mungu unapashwa uishi neno. Simama ndani ya neno la Mungu, hapana kumuchanga Mungu. Mungu abamuchangaki. Utaona venye Mungu atakutendea. Ukipima tu experience, jikatale, anza kumuita Mungu asubuhi, midi, magharibi. Omba asubuhi, omba magharibi, omba usiku, omba hata mara tatu kwa siku.
Aseme kusiku kuko saa 24. Kusiku kuko saa 24. Kusiku haiko vile. Sasa ile masaa 24 maana yake busiku na mchana, kusiku moja ni saa 24. Sasa kwa ile saa 24 tunapasha kutosha un dixième. Un dixième ya saa 24. Unapasha kuomba kusiku hata saa 2:30. Wala kama utaweza omba saa 3. Maana mwa ile masaa 24 ukamate un dixième ya ile masaa. Uikamate uitie pale, kama itakuwa ni saa 2:30. Gabula ile saa 2:30 uihakikishe unaimaliza katika ile siku moja. Kama utaomba asubuhi 30 minutes, midi unaomba 30 minutes, busiku unalomba 1 hour, unaomba 1 hour, busiku wa saa 9 busiku unaomba, unalomba tena, unaomba ingine kama ni saa makumi, ni dakika 30, maana yake unakalikile ile saa 2:30 uiombe katika siku mzima, uombe hata nusu nusu, masaa nusu nusu, bora kwa ile siku uliomba siku mzima saa 2:30. Aseme tuombe, tuombe, tuombe paka. Tuombe, tuombe, tuombe paka. Njo maana Yesu anasemaka wakati yenye tunachoka, wakati yenye tunachoka tunatosha kitumaini, njo wakati Yesu anajioneshaka. Njo wakati anafanyaka makubwa. Juu yeye apendake afanye vitu vidogo. Anapendaka afanye vitu vikubwa. Njo maana wakati yenye tunachoka tunasema sitaweza tena, sitaona tena njia ya kupita. Njo wakati yenye anafungulaka milango, njo wakati anaanza tenda bile byote venye ulikuwa unaomba byote anavirudisha. Kumbuka gisi wana wa Israeli walikosa njia wakaikala. Lakini wakati Farao anakuwa pale wanasema basi Farao anakaa karibu yetu tunataka kufa. Angalia venye Mungu alifanya, alifungula njia kwenye hakuna njia, alifungula bahari ya Shamu na watu wakapita. Wakati tunachoka njo wakati yenye Yesu anaanzaka tenda. Dada, ulishaomba sana najua. Ulishatafuta mtoto sana unakosa. Ulishatafuta kazi sana unakosa. Ulishatafuta amani unakosa. Ulishatafuta Bwana unakosa. Ulishatafuta mambo mengi sana unakosa. Lakini nakwambia kama kuna ushindi wakati utabakia unaomba, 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 unaomba. Wakati utasikia unachoka, Mungu atasema mie huyu mimi nakuya. Utaona unabeba mimba. Utaona unapata bwana, utavala lushungi, utaona unapata kazi ya mzuri, utaona unapata watoto, utaona kila kitu kinaendeka mu maisha yako. Lakini Mungu anataka anatupima aone kama kweli benye tunakia lomba tuko serious na benye tunalomba. Eske tunakia kulomba tu kumujaribu? Eske benye tunakia kulomba ni kweli kabisa tunabitaka? Eske tunataka benye tunaomba, tunajua benye tuko tunaomba? Ndio maana Mungu anabakiaka kimya. Anakujaribu aone hamu, aone kiu gani uko nayo. Kiu gani uko nayo ya ile neno unaombea. Kisha njo Mungu anakuwa anakujibu. Bengi abapokee juu ya nini? Aseme Mungu atendake. Banafika banamwacha Mungu, banaenda manyumba za bafumu, banaenda kutafuta mamisaada kubatu. Aseme Mungu atendake juu ya nini? Haukubakia kwa zamu yako. Mungu anatendaka. Tuko na maushuhuda ya mingi sana. Mungu anatendaka. Wakati unachoka ndio wakati anatendaka. Dada, usichoke kuomba, endelea kuomba. Ombea bale batoto benye banakushinda. Endelea kuombea ule bwana mwenye alishakushinda. Ombea ule bibi mwenye anakushinda. Omba, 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 omba. Endelea, usiache. Usiache Mungu aone kweli huyu mtu anaumia, huyu mtu anataka. Mungu anaona utayari wako, anaona moyo wako gisi unavunjika. Sikia gisi anasema hapa kitabu cha Zaburi. Anasema moyo enye kuvunjika. Anasema hivi Zaburi 50, Zaburi 51 mstari wa 17. Asema hivi, zabihu za Mungu ni roho iliyovunjika. Aseme moyo uliovunjika. Aseme moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hutauzarau. Mungu hatazarau. Moyo wenye unakiri, moyo wenye unaomba msamaha unavunjika, anasema hata uzarau. Ndio maana nilikuwa nawasomea hapa, anasema Mungu tuombe msamaha wa mama, tuvunjike, tumulilie Mungu. Hata kama ulishakatosha mamimba, hata ulishakatosha mamimba, ulishakaua batu, Yesu anasema tumurudilie, atatupatia mzigo wake, maana mzigo wake ni mwepesi. Anasema atatusamee hata ukuwe na nini dada, hata uliuwaka batu, hapana kuogopa. Anasema atakusafisha, yeye ni mwaminifu. Anasema yeye ni mwaminifu, atatusamee. Anasema yeye ni mwaminifu, atatusamee na atatuondolea. Ndio maana pana kuogopa kumsogelea tena Mungu. Hata ulikuwa unafanya nini, hata ulichinjaka batu milioni, anasema tutubu tu zambi, atatusafisha. Ndio maana alikufa Golgotha. Ndio maana damu yake ilimwangika. Haikumwangika kwa bure. Ilimwangika kwa nini sasa? Ilimwangika juu ya yetu, si benye zambi, si benye hatustahili. Ndio maana damu yake ilimwangika.
Njoo maana damu ilimwagika. Njoo maana dada, hapana kujihukumu, hapana kusema mie Mungu hawezi kunisamee, nilishafanya vya mingi, nilimpromise Mungu nikafanya hivi, lakini sikubifanya. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni wetu wa huruma. Aseme neema, aseme neema, aseme neema. Neema ingali ya Golgotha, milango ingali wazi. Mungu atatusamee. Mungu atakusamee mama, murudirie Mungu. Mungu anatuita tuombe tena msamaha, anatuita tutubu. Angalia tunakuwa wakati wa mwisho. Angalia siku zinaisha, angalia kisi dunia inakuwa. Angalia watu wakimbie tena. Watu wakuwa wanakimbia mavita. Watu wanaanza kimbia mambo ingine. Tunakuwa mwisho. Tunakuwa mwisho ndugu yetu. Neno la Mungu linasema neema sio ya kila mtu. Ni nani atakaiona hiyo njia nyembamba? Anasema tutembee katika njia nyembamba, tusitembee katika njia pana. Aseme njia yenye kusonga. Anapenda tutembelee ile njia yenye kusonga, tutembelee ile njia nyembamba. Tukiingia njia ya munene tutapotea, lakini Mungu anataka tuingie katika ile njia nyembamba. Ni nani anaona ile njia? Nani mwenye anaona ile njia? Ni nani mwenye anaona ile njia nyembamba? Tupite katika njia nyembamba, tupite katika ile njia ya kusonga, njia yenye kuwa na miba, njia yenye kuwa na vikaya. Mungu anapenda tupite katika njia ile na tutashinda kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Mungu abariki mama, abariki kila wote mwenye ananifuata. Mungu akubariki sana. Akujibu mahitaji yako. Akukumbuke wewe na nyumba yako. Akumbuke mabezo yako, maproje zako Mungu azisimamishe kwa jina la Yesu Kristo. Subscribe, utakuwa unapata maneno mazuri katika chaîne hii. Mungu akubariki sana. Uinvite na warafiki yako, na wandugu yako, na watoto wako wa subscribe. Kutatoka neno la uzima. Tutakuwa tunasaidiana surtout sana na mama na watoto. Surtout niko hapa ni juu ya mama. Surtout niko hapa sana ni juu ya mama. Ba mama tufate, kutakuwa mafundisho ya ndoa kesho. Kesho yake tutapata wakati na atoa mafundisho ya ndoa. Kuna mambo mengi tunapasha kukumbushana ndani ya ndoa. Kuna mambo mengi tunapasha kukumbushana ndani ya ndoa. Kuko benye tunajua na wengine hababijue. Kuko benye wewe unajua mimi sibijue. Lakini ile yangu nusu na mimi najua, experience yangu ya ndoa yangu enye mimi najua utaipata pale na itakusaidia. Mungu akubariki sana. Na kama kuko neno utakomenti pale chini na Mungu atakubariki. Wakati una komenti na mimi napata neno lingine la kusaidia watoto ya Mungu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Mchana mwema, jioni mwema, mwenye mnalala kama ni kwa Afrika, kama ni manchi za nje, Mungu awabariki sana. Mulale na amani na mushinde na amani. Mungu awaonekanie, awaonekanie nyumba zenu, aonekanie watoto wenu. Mungu awawezeshe, apatie nguvu. Roho Mtakatifu awawezeshe ili tupate kuomba bila kuchoka. Tupate mafuta, tupate ushindi ndani ya nyumba zetu. Mungu, tunakuomba tuwezeshe Bwana. Wezesha mama huyu, wezesha baba huyu, wezesha kaka huyu. Katika jina lako Yesu Kristo Nazareti Bwana ninakuomba, ninasema amene. Mungu awabariki sana. Bye.